The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody, with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumatatu ya tarehe 13 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno wa Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Na kushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema omba kwa ajili ya wachungaji wako. Omba kwa ajili ya wachungaji wako. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 25. Neno la Mungu linasema, ndugu tuombeeni. Wow. Mchungaji anaanza kwa kusema, katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inatuambia jinsi Mfalme Herode alivyoamuru Mtume Yakobo auawe kwa upanga. Hii ni Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Pindi alipoona kwamba jambo hilo liliwapendeza Wayahudi, na akamkamata Petro pia akiwa na mpango wa kumuua. Wakati Yakobo alipokamatwa na kuuawa, kanisa lilikuwa halijaelewa umuhimu wa maombezi. Hata hivyo, Petro alipokamatwa, walitambua mara moja kwamba walikuwa na kazi nzito ya kushughulikia. Biblia inasema, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hii ni Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5. Kanisa liliomba bila kukoma. Walihitaji kuona mabadiliko na wakayapata. Haleluya. Wakati mwingine najiuliza, ni watu wangapi wanaombea wachungaji na viongozi wao? Ni muhimu sana kufanya hivi. Unapaswa kuwaombea kwa sababu unawahitaji. Bwana aliwaweka hapa kukusaidia na kukufunza katika mambo ya roho wao. Mchungaji anaendelea kwa kusema, Mtume Paulo aliandika katika Waebrania sura 13 mstari wa 17 na 18, tuombeeni maana tunaamini kwamba tuna dhamiri njema, tukitaka kuwa na mwenendo mwema katika mambo yote. Kwa nini alisema tuombeeni? Unajifunza zaidi maandiko, utaona kulikuwa na sababu mbili. Sababu ya kwanza ilikuwa kwamba usemi ungetolewa kwake ili kutangaza kwa ujasiri siri ya Injili. Hii ni Efeso sura ya 6 mstari wa 19. Sababu ya pili ilikuwa ni kwa sababu kanisa lilihitaji. Katika kumwombea na kufanya maombezi kwa ajili yake, angebakizwa au angetunzwa kwa faida yao, kwa sababu alisema, ninasongwa katikati ya mambo mawili, ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana, bali kudumu katika mwili Wahitajiwa zaidi kwa ajili yenu. Hii ni Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 23 na wa 24. Hebu wazia endapo Paulo angeondoka duniani mapema kuliko wakati alipoondoka, pamoja na mafunuo yote ya ajabu ambayo Mungu alimpa, ulimwengu na kanisa wangepoteza sana. Walakini walisali na Paulo akamaliza mwendo wake kwa utukufu. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema, ndio maana aliweza kusema katika Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 26 na wa 27, kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lolote la Mungu. Utukufu kwa Mungu. Waombee wachungaji na viongozi wako, ni muhimu sana, kwa sababu ni zawadi za Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, ninaombea wachungaji na wahudumu wa Injili ulimwenguni kote leo, kwamba nguvu zao zisipungue. Ninaomba kwamba kupitia kwao Injili inaenea kwa kasi duniani kote, kwa kasi ya Roho. Ninaomba uwape usemi na fursa za kugusa nafsi nyingi zaidi wanapoihubiri Injili kwa miujiza, ishara na maajabu, katika jina la Yesu, amina. Ninaamini kabisa Rhapsody hii imekubariki, hivyo kipekee na kukaribisha mfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kunifuatisha sala hii kwa sauti, sawasawa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema: E Bwana Mungu, ninaamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu Kristo ndiyo Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana, sasa wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi utasoma Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, Warumi sura ya 15 mstari wa 30 hadi wa 32 na Waefeso sura ya 6 mstari wa 19 hadi wa 20. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, tuna nakala za hard copy kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi tupigie simu namba 0766 444 996. Haleluya, umebarikiwa sana.